Eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, inatoa wito kwa wahisani kuisaidia kuchanga shilingi milioni 9 kuwezesha mwana wao wa kike kupachikwa ini nchini India. Kwa sasa Ann Njeri amelazwa katika hospitali kuu ya Hamad nchini Qatar alikoenda kutafuta kazi.
Ann Njeri, mwanawe Abraham Wambugu, amekuwa akitibiwa katika hospitali kuu ya Hamad iliyoko nchini Qatar alikoenda kutafuta kazi, lakini kwa bahati mbaya akaanza kuugua akiwa huko.
Ann Njeri saa hii hatuko na yeye, ako nchi ya ugenini inaitwa Qatar. Pahali alienda on 2022 na baada kama ya mwaka moja alikuwa ameenda kutafuta kibarua. Baada ya mwaka moja alipatikana na shida ya maini.
Hivi majuzi Njeri alipata fahamu baada ya kuwa katika hali mahututi kwa kipindi cha mwezi mmoja. Anahitaji kupachikiwa ini nchini India. Babake Ann amejitolea kutoa ini yake kuokoa maisha ya mwanawe. Hata hivyo, familia hiyo inahitaji shilingi milioni 9 kwa huduma hiyo.
Nionekana nimeshikana na damu yake, tuko grupu moja. Kwa hivyo wakati huu mimi ndiye dona wake, na imekuwa ni gharama kubwa sana, imefanya hata ile kitu niko nayo yote nimepeana, nimeuza na zingine nimetangaza, na vile uchumi iko ni baya sana, juu bilo imefikia hata milioni 9.
Juhudi za familia hiyo za kuchanga fedha za matibabu ya mtoto wao zimegonga mwamba na sasa inatoa wito kwa wahisani kujitokeza kuisaidia kifedha.
Bili ya kutoka Qatar na kwenda India na bili yote imekuwa juu sana, imekuja milioni 9. Tumejaribu vyovyote tuwezavyo, lakini hatujaweza kukusanya. Kuja mbele yenu na naomba wasamaria wema wale wataona hii advertisement waweze kuitikia mwito, tusaidiane, Njeri apate kufanyiwa hiyo liver transplant na aweze kurudi kwa maisha yake ya kawaida.
Ili kuwasiliana na familia hiyo, wahisani wanaweza kutuma msaada wao kwa Abraham Wambugu kupitia nambari ya simu 0723297911 au kupitia paybill namba 247247, account namba ikiwa 0723297911. John Kahiro, Darubini Wikendi.